Ipo hivi. Leo nakuja na somo la kuseti FL Studio, yani kuseti, acha na FL Studio, ni kuseti Virtual DJ ile namba 5 ile, kufanya ni sample ziwe zinacheza cheza, yani zinashuka na kupanda. Basi moja kwa moja bila kuchelewesha muda, ningependa kufungua Virtual DJ yangu. Okay, ipo hivyo. Sasa sisi tunatakiwa tufanye hivi, yani si unaona zinakuwa zinashuka, nyingine ya mwisho kule inapanda, inapanda. Nadhani umeshaona mara nyingi sana hivi. Kwa mfano unapiga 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 afu kifanya ndio hivyo. Sasa kwa mfano unapiga hivi, unapiga hapo, baadaye unakuja zima, ndio hivyo. Sasa hapo kumbuka, batani nimebonyeza mimi, nimebonyeza batani moja tu ndio ambayo inakuwa inafanya hivyo. Yaani ukibonyeza batani moja tu inazima. Batani moja tu ndio inatumika kuzima. Kwa hiyo ipo settings zake. Unajua wengi watakuwa wanajiuliza, wengine watakuwa wanahitaji kujua, wengine wanajua, ila kama unajua mzee, wewe endelea kuangalia tu, labda utaweza kukutana na kitu kipya ambacho wewe hukijui huko mbele yako. Kipo hivi mfano. Hii ina settings zake. Sasa leo tutafundishana jinsi ya kuseti hivi. Leo tutafundishana hivyo. Umeona eh? Ni raha sana. Ukiwa hivyo ni raha sana. Ipo hivi sasa. Sasa inabidi hii nifute ili tuanze kutengeneza upya wote. Wote tufunge tena upya kazi. Cha kufanya, ngoja niifute hapa ili nitoe hizo settings zangu ili tufanye upya, ujue kama nimefanya mimi. Inabidi tufanye. Mimi naifuta hapa. Na kwa wale ambao wanahitaji program pia ni rahisi sana. Unitafute tu mimi. Nitafute mimi tufanye kazi. Tufanye biashara. Nitakupa. Tukienda sawa nitakupa hiyo program. Inafaa sana katika kupiga mabiti, inafaa sana kurekodia ni studio, disco, unapigia hii. Ndio hivyo. Mimi hapa nimeshaifuta, haipo. Kwa hiyo nitaenda kuifuata kwenye desktop yangu hapa. Hii ni insert upya. Hii hapa. Hii hapa. Ndio hii hapa. Kama hivyo unachagua hapa language, yani lugha. Sasa tunaenda kuifungua. Tunakutana na password. Hii ina password. Sasa unajua password yake unaipata wapi? Iko humu humu ndani ya hii key. Ina hii kwenye key yake. Hapa nilipofungua mwanzo hapa, chini hapa ameandika kabisa key. Umeona password hii hapa. Kwa hiyo tutabonyeza control na X. Control na X. Halafu tunaiweka pembeni. Tunakuja kwenye yani hapa sasa hii visual yetu ambayo inahitaji password. Tunabonyeza control na V. Control na V. A B C D Z V. Itaingia hapo, maana yake ndio umekopi. Utabonyeza S, utabonyeza hapa kuchagua deki, utabonyeza hapa. Itakuwa hii hapa imeshaingia. Basi.
Programu ndio hii hapa. Imefuta kila kitu. Kwa hapa hata ningebonyeza ile programu yangu hamna, yani batani zote hapa hazifanyi kazi hapa. Leo nitakufundisha kuseti hizi na nitakufundisha jinsi ya kuseti master, zitakuwa zinashuka pamoja au ukitaka ishuke moja au nini, zote zinawezekana hapa. Ndio kwa Abuu King mwenyewe sasa. Unakuja hapa kwenye config, unaona hapa, utabonyeza hapa. Utachagua keyboard shortcut hii hapa. Utaenda sehemu moja imeandikwa hard hii hapa. Hapa sasa wewe ndio kumaliza matatizo yako. Unakuja sehemu moja imeandikwa sample. Ukishabonyeza sehemu imeandikwa sample, sasa hapo wewe unachagua herufi ambayo itakuwa inafanya hiyo kazi ya kuzima. Mimi ndo nachagua X sasa. Utaona hapo juu kunaandika X. Umeona hapo? Hapa umeandikwa X. Ndio herufi ambayo nimechagua mimi. Alafu nakwenda herufi namba, sample namba 1. Yaani zile F, zile F namba 1 nimebonyeza hapo. Alafu nakwenda hapa moment. Ukishabonyeza hapo tayari unabonyeza hapa. Inakuwa tayari. Tu test sasa. Nimebonyeza X. Inaona inashuka, inashuka, inashuka. Vile vile tunakwenda tena pale pale. Confirm hadi tunaenda tena sample, tunarudia herufi ile ile. Tunataka tupigie kwa tuzimie kwa herufi moja. Yaani ile herufi moja ndio izime sample zangu zote. Nitabonyeza tena X. Nitaenda namba 2. Namba 2 hapa. Utabonyeza tena pale pale moment. Utaweka hapa T. Watakuuliza kwamba yani wewe unataka shortcut yako yani herufi moja yani inajirudia ile ile, yani bonyeza batani moja ile ile ndio ufanyie shughuli zako zote. Mimi kama mimi nabonyeza yes. Kama nitakubali, nakubali kwa herufi yangu moja hii ishike zote mbili. Nitakubali. Nitaenda tena pale pale. Yaani ni kazi ile ile. Unakuja hapa tena unaandika X, unaenda namba 3 hapa. Unaenda moment tena, unauliza vile vile, unaenda tena. Yaani hivyo hivyo mchezo ule ule, usichoke mpaka umalize zote. Unaamua mwenyewe kama unaweka ile zote samples zizime kwa 1000 au moja unaacha kwa ajili ya kupanda juu. Nitakufundisha. Unaenda tena vile vile ya 4 hiyo, ya 5 vile vile, yani vile vile, usichoke, vile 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 vile. Ya 5 tumeishia, tusije tukasichanganya. Ya 6 hapa sijabonyeza yani X. Ya 6 tunaenda ya 7 sasa mpaka sasa hivi hapa. Ya 7 tunaenda ya 8 sasa. Hii ya 8 ile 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 ya 8 naenda ya 9. Rahisi sana. Ya 9 hapa nimeangalia kidogo kama sijafanya. Ya 9 sijaweka X hapa. Ya 9. Hebu tuangalie kwanza 9, naona kama vile nilisahau nikapitiliwa. Sawa. Umeona zinashuka? Nenda ya 10 sasa. Hii ya 10 tunaelekea. Vile vile. Ya 11